Na kiuhalisia kweli mashabiki hawatendei haki, kwa sababu mshabiki sawa ndio mchezaji wa 12. Sawa, kwa sababu itokee timu isiende, imetokea timu imeenda afu mashabiki wakawa wachache, afu timu ikapotea. Wewe unafikiri mashabiki utawaambia nini? Yaani kiuhalisia ndio itakuwa iko hivyo, lakini sisi kama mashabiki tunaheshimu viongozi na hatujui mbinu zao walizozipanga wao kuelekea kwenye mechi. Hii mechi ina game plan. Kwa hiyo plan yao wao ni ipi? Kwa hiyo tutaangalia plan yao, kama itafanikiwa tutatia tiki, kama ikifeli basi tutarudi nao.
Tukiwa kwenye hili GB 64, marefa wa kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby wamewekwa hadharani, lakini kubwa zaidi story iliyopo ni marefa kutoka Misri, sio Tanzania. Umekutana hiyo taarifa, tuanzie hapo kwanza. Wewe mara baada ya kusikia marefa wametokea Misri kuja kwa ajili ya Kariakoo Derby, umeipokeaje hiyo taarifa?
Mimi tetesi nimeisikia 2 days before kwamba marefa wamechia watu wachezesha marefa wa hapa ndani. Sawa, kwa sababu marefa wa ndani wamekuwa wanaiharibu dabi. Ndio chanzo cha kuharibu nini? Kuharibu dabi. Taarifa ya jana mimi nimeipata kwamba marefali sawa wanatoka nini? Wanatoka Egypt, kuanzia refa wakati wa kushoto na kulia. Umeelewa bwana? Kasolo nadhani kabisa tu ndo anatokea nini Tanga, lakini marefa wote wanatoka wapi? Wanatoka Egypt.
Na Somalia.
Na kuna Somalia mmoja. Hii mimi imekaa vizuri. Yaani hapa tutapata uhalisia wa dabi. Umeelewa eh? Kwa sababu watu laumiwa tena Kayoko wala watu walaumiwa, ila kuna kisanga kitakuja kutokea kwa timu fulani. Kuna timu imezoea, wachezaji wao wamezoea kuchezeshwa na marefa wa hapa ndani, wanawafanya wanavyotaka. Umeelewa eh? Wachezaji wanakuwa majeuri, wachezaji wanakuwa wanafanya wanavyotaka kwa sababu wanajua wanacheza mafaulo ya ajabu ajabu, mapenalti ya ajabu ajabu. Sasa hii itaenda kula kwao. Lakini kwa upande wa Simba sisi tushazoea kimataifa, na juzi tu tumetoka kuchezeshwa na marefali takriban 9. Katikati wa 4, juu VAR huko wako karibuni wangapi? Karibuni watano. Kwa hiyo sisi tushazoea na marefa wa kigeni sisi tushazoea. Mimi nadhani itakuwa advantage kwetu kwa Simba.
Kuja kwa marefa hao wa kigeni ni moja kwa moja imetupa taswira kwamba Tanzania bado sana kwenye kuwa na marefa ambao wanastahili kuchezesha mchezo wa mpira wa miguu ukiachana na Kariakoo Derby.
Hapana, Egypt mbona ni hivyo hivyo kama Tanzania. Mechi ya Zamalek na nani na Al Ahly, Derby na vile vile marefa wanatoka nje, vitu vya kawaida. Hata Orlando Pirates na Kaizer Chiefs marefa wanakuwa mechi iliyokwisha walitoka Uswizi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni maboresho tu, ni kufanya maboresho kwa sababu marefa wetu wa ndani hapa tunachoamini inawezekana kama sio ana mapenzi na Yanga basi atakuwa na mapenzi na nini? Na Simba. Kwa hiyo lazima timu moja itafanya itaumwa. Lakini refari anapotoka nje ya nchi tayari tunapata refari mwingine, yule atakuwa National Al Ahly au atakuwa nani? Atakuwa Zamalek. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hapa Simba tuna advantage kubwa na hawa marefari kwa sababu umeelewa. Kwa mfano hivi chukulia ile mechi iliyokwisha ile ya dabi ile iliyokwisha, zile penalti tatu za Kibu, angekuwa refari anatoka nje ya nchi kama soka yoko, ile mechi ingekuwaje? Yanga alikuwa anakufa zaidi ya chuma 4.
Hivyo ni advantage kwa Simba. Kumekuwa na mara baada ya hii taarifa, kila mmoja anazungumzia la kwake. Watu wanauliza vipi kuhusu kanuni ya TFF ama ya bodi ya ligi kuiongoza ligi kwa ujumla, inaruhusu hichi kitu kutokea ama wamekuja kuvunja kanuni kwa sababu ya Simba na Yanga?
Kanuni inafanywa marekebisho tu. Kanuni ni vitu vidogo vinafanywa marekebisho sawa na bodi ya ligi, umeelewa bwana, pamoja na TFF. Na ile ni kuondoa sintofahamu, si umeelewa eh? Kwa sababu hii mechi ili ichezwe kuna vitu vingi sana, kuna kanuni nyingi zimevunjwa mpaka hii mechi ichezwe. La sivyo kama tungefuata kanuni hii mechi isingekuwepo sasa hivi. Si umeelewa eh? Na saa nyingine hata bani tungefanya nini? Inawezekana tungepigwa. Kuna kanuni nyingi zimefanya nini? Zimekuwa blacked out. Kwa hiyo hata hii sawa eh? TFF wameona kuondoa zile sintofahamu, kusiwe na hali fulani ya upendeleo fulani, asiseme refari huyu wa upande fulani, huyu fulani aseme ni afadhali twende wapi tena ukanda wa unafu, sio East Africa hapo unaweza ukasema labda Kenya, Uganda, Tanzania, inawezekana kwa bado ana mapenzi karibu karibu. Ameenda kuchukua refari ukanda wa unafu, tena nchi namba 1 kwa mpira barani Afrika. Kwa hiyo wala hata kama amevunja kanuni, mimi naona amefanya kitu cha busara sana, ni maendeleo ya mpira wetu.
GB 64 umeizungumza sana hii Kariakoo Derby. Tuzungumze kidogo hili swala. Yanga wana advantage mbili kwenye huu mchezo. Sare inaenda kuwapa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini Simba mnachohitaji ni alama tatu tu muhimu. Nadhani itaenda kuwa ni advantage kwao sana. Ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kwa upande wenu kwenye hili?
Yanga anapohitaji vitu viwili huwaga mara nyingi anakosa vyote. Sawa.
Tukiwa na
Fisi muhitaji kalamu mbili huwa siku zote anazikosa zote. Umeelewa? Yanga alihitaji goli moja tu na MC Alger alilipata.
Hakulipata.
Eh? Yani ndivyo ilivyo. Yaani siku zote unapokuwa na mtaji mdogo ukiwa unafanya biashara, unaweza ukaiboresha biashara yako ikawa kubwa kuliko kuanza biashara na mtaji mkubwa. Huwa mara nyingi biashara inafanya nini? Inakufa. Simba anaingia na tokeo hili, tunahitaji matokeo ya point 3. Kwa hiyo huyu mwanaume anaingia kupambana moja kwa moja. Yule anaoingia aidha sare au tushinde, huyu mara nyingi huwa anafanya nini? Morali yake inakuwa iko chini.
Umeitazama michezo miwili ya Simba pamoja na Yanga. Mchezo miwili, mchezo ule wa ulikuwa wa 29 kwa kikanuni. Simba alishinda mabao 5-0, Yanga akashinda mabao 5-0. Mchezo wa mwisho wa 30, Simba akaondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini ukitazama Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji mabao 5-0. Hauoni kwamba Yanga wana nafasi ya kufunga sana kuliko Simba? Hii haiwashtui kidogo kwa upande wenu?
Yaani hapa ndo unapata ubora wa mwalimu na ubora wa kikosi.
Unamaanisha nini?
Unaelewa eh? Wewe unaelekea kwenye mechi kubwa, ya nini utumie nguvu kubwa sana katika kucheza mechi inayofuata? Kwa hiyo Simba yeye alichotafuta ni point 3. Sawa, anajua tunaenda kwenye mechi kubwa, mwalimu kaficha mbinu zake. Sawa eh? Wachezaji wametunza energy zao. Lakini mwalimu ambaye bwege huwa anatumia nguvu zote, akili zote. Na Simba ana kawaida moja. Simba hata akiwa mawindoni msituni, akikutana na swala, nguvu anazotumia, akili anazotumia na busara anazotumia katika kumwinda swala sio anazozitumia katika kumwinda nyati, vitu vili tofauti. Akimwinda nyati kucha zitatoka zote, akili zote, nguvu zote na busara zote ili amue nyati. Lakini akikutana na kiswala, kiswala ni kidogo, atatumia kucha kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo, biashara imeisha.
Ndio Simba.
Kwa hiyo tumecheza na tulikuwa tunakutana na kiswala. Sasa yani tutumie nguvu kubwa. Ndio maana imetumika nguvu kidogo, tumemaliza. Usimeelewa? Yanga yeye yule ni mdogo mwenzie. Alafu angalia mahusiano kati ya Dodoma Jiji na Yanga au Prison na nani na Yanga. Wote hawa ni mdhamini mmoja. Kwa hiyo mambo yao haya yanaenda sherem sherem.
hivi
Hapa ndo unapata kwamba sisi tuna wachambuzi wa mchongo. Leo mchambuzi, yani vitu vya kijinga kujiuzulu Kalimasi Kasongo, si bodi ya ligi kuvunjwa, yeye ndo anaanza kujenga mpira wa Tanzania. Yani mimi kama wangekuwa wamekomalia kwenye hili kwamba mdhamini mmoja adhamini klabu kimoja, asidhamini zaidi ya vilabu viwili, mimi ningesema wachambuzi wetu kweli wanataka kujenga mpira wa Tanzania. Lakini mambo ya msingi na ambayo ni muhimu wanashindwa kuyapigania, wanaenda kupigania vitu ambavyo vinawapa maslahi wao. Lakini kikubwa
baadhi ya wachambuzi wengi hapo hapo GB, baadhi ya wachambuzi wengi kwa sasa wamekuwa wakitajwa kuhusika na ofisi hizi za TFF na bodi ya ligi wakinufaika nazo, na wengi wamekuwa wakilalamikiwa na wakionyesha pia mapenzi yao. Unafikiri nini mwarobaini wa hiki ambacho unazungumza? Kwa sababu kwa sasa ukiuangalia mpira wetu ni kama uko chini ya kwenye mikono ya wachambuzi
mimi kuna vitu ambavyo nimevipinga, yani TFF na bodi ya ligi inaonekana kama ofisi zao hazina siri. Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya wachambuzi wanavipata, yani confidential letters hizi. Umeelewa?
za ndani.
Yani za kiofisi zile za ndani ambazo ilitakiwa iwe baina, ni siri baina ya taasisi, umeelewa, na taasisi. Lakini siri unamkuta mtu kama mchambuzi anakuwa nazo, anatoa mpaka serial number za barua.
Kwa mfano taarifa ya Ally Kamwe kutolewa,
Umeelewa? Yani vitu vingi vinakuwa vinavuja vuja, ile sasa haileti uhalisia. Sio Ally Kamwe tu, mpaka barua za Yanga zilivuja. Umeelewa? Vitu vingi, hata barua za Simba zilivuja. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, yani TFF wanatoka kwenye hilo watakuwa wafanye nini?
lakini hao unaozungumza si tayari wameshajiuzuru. Tutegemee nini kwenye uongozi ambao kwa sasa wanakaimu?
Kujiuzulu sio tatizo, tatizo ofisi. Ofisi bado iko pale pale. Kwa hiyo taratibu za kiofisi zinatakiwa zifanye nini? Zifuatwe. Confidential letter zibakie kuwa confidential letter. Lakini sio zinakuja zinavuja kwa wachambuzi, tena wachambuzi wa kawaida tu. Tena wengine watoto wadogo tu, mtu anakuwa anajivuna kwamba bwana moja kuna mbili kuna tatu. Yaani mtu kama anaenda wanazinunua zile taarifa zionekane kama exclusive kwao. Umeelewa bwana?
Onekana wa kwanza kupost.
Waonekane wa kwanza kufanya nini katika kupost. Sasa ile inakuwa ileti picha nzuri, tunakuwa tunazivunjia heshima hizo ofisi.
Tuondoke kwenye dabi, tuondoke kwenye mambo yote, tuzungumze mpira sasa wa uhalisia. Miaka 4 ya Wallace Karia unaizungumzia vipi current?
Na hapa tuko na GB 64 kuzungumza mengi ambayo amejitokeza. Kubwa zaidi ni leo kikosi ama Simba wenyewe wameshindwa kupeleka Wawakilishi tunazungumzia kocha pamoja na mchezaji kwa ajili ya press conference kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Yanga Kariakoo Derby, lakini Yanga wao walifika. GB 64, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Pole na majukumu ya kazi.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Tumekuwa na series ndefu sana kuhusu hili sakata la Kariakoo Derby hadi kufikia hapa, lakini leo tena kipengele kingine kimeingia ambacho kinazua maswali mengi. Timu yako imeshindwa kupeleka kocha pamoja na mchezaji kuwakilisha kwenye press conference kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwanza wewe umelipokeaje hili swala na ulitarajia kushuhudia kitu kama hiki?
Kwa sisi tunaojua dabi, hii ndio maana halisi ya dabi. Ndio maana hii mechi ikaitwa dabi. Sawa eh? Ndio maana mechi halisi ikaitwa nini? Ikaitwa dabi. Mechi ziko nyingi, kwa nini hii iitwe dabi? Kuna KMC na Simba, KMC na Yanga, Azam na Simba, Azam. Kwa nini haya mambo hayatokei? Ndio unapata uhalisia wa nini? Wa neno dabi. Kwa hiyo usishangae, utashangaa mengi sana. Si umeelewa? Yaani kuhusu swala hii mechi utaona vitu vingi sana. Na ndio maana kwa nini ujiulize Yanga kwa nini aruke ukuta mechi na KMC? Kwa nini anaenda kuruka ukuta mechi na Simba? Si umeelewa? Kwa hiyo hapa ndio utapata uhalisia wa nini? Wa mechi ya dabi. Kwa hiyo hivi vyote ni vionjo vya dabi. Si umeelewa? Yaani unapochemsha supu lazima utaweka chumvi, utaweka tangawizi, utaweka. Sasa hivi ndo tangawizi ndio chumvi ndio ndimu ili kuiboresha ile supu. Kwa hiyo mechi ya dabi yenyewe ndo supu. Sawa, hivi vitu vinavyotokea hivi. Huyu aende kwenye press conference. Sasa ikiwa unashangaa Simba, yani mimi unajua kinachoshangaza mimi nyi waandishi na wachambuzi na watu wa mpira wote. Hatukushangaa Yanga wakati anaizuia Simba isiende kufanya mazoezi.
Hatukushangaa.
Hamkushangaa. Na kanuni inamruhusu, kanuni ya 17 ibara 45.
Tulilizungumza.
Leo mnashangaa swala la Simba kutokwenda kwenye press conference. Umeelewa? Hey, press conference ina faini yake. Simba atalipa. Hata kama kaweza kulipa Geita. Geita Gold sio ya kaika wamelipa fine. Hawakwenda kwenye press conference, wamelipa fine. Sasa ashindwe Simba. Simba atalipa fine lakini mechi iko pale pale.
Hii ni sintofahamu kubwa. Unasema mechi iko pale pale, lakini hadi sasa hivi Simba hakuna taarifa yoyote ambayo walitoa tofauti na taarifa ya tarehe 12 ambao waliweka wazi kwamba hawautambui mchezo wote wa Kariakoo Derby kama hautakuwa tarehe 15. Hiki ni kizungumkuti. Kesho ndio tarehe 25. Mashabiki wa Simba wako wengi wana sintofahamu. Wapo ambao hawaelewi hatima hili jambo ni lipi, na wapo ambao bado wanauliza wakate tiketi ama wasikate tiketi. Tuzungumzie kwanza hii sintofahamu ambayo inatengenezwa na kikosi chako.
Hakuna sintofahamu, umeelewa eh? Huu ndio uhalisia wa dabi. Alokuwa hana tiketi akate tiketi, si wengine tulishakata tiketi tangu kipindi kile. Alokuwa hana tiketi akate tiketi, mechi ipo. Si umeelewa? Ligi haiishi mpaka dabi ichezwe. Mechi ipo, wala sio na wasiwasi. Na hata kama utakata tiketi yako mechi ikiahirishwa tena ikisogezwa mbele, tiketi tayari unayo. Mimi mbona ninayo tangu tarehe 8 mpaka leo bado ninayo. Umeelewa? Lakini kiuhalisia watu wa Simba wakate tiketi. Si umeelewa? Ni vizuri ukafanya ibada hapo ukaenda ukamkuta Mungu hayupo, utakuwa umeenjoy. Kuliko kutokufanya ibada ukafanya mambo machafu ukaenda ukamkuta Mungu. Si umeelewa? Sijui utazungumza nini. Kwa hiyo mimi nadhani watu wakate tiketi, tujiandae na dabi. Mimi naamini mechi ipo. Na viongozi wetu wana akili timamu, wana jambo lao. Si umeelewa eh? Wana jambo lao kuelekea kwenye mechi hii. Tutakwenda tutakiona, tutapata jibu kesho.
GB, umekuwa muumini wa soka safi, soka ambayo halina makando makando, lakini hiki kinachofanywa na Simba, wewe kama shabiki nguli na sisi waandishi tunakuita credible source, tukiamini kwamba tukija kupata madini kwako tunapata madini yaliyonyooka zaidi kutoka kwenye soka. Unaweza vipi kuwa shabiki wa hiki anachofanya Simba Sports kwa sasa?
Mimi sio shabiki, ndio maana mimi msimamo wangu uko pale pale, mechi ipo. Sasa shabiki wa vipi?
Namaanisha haya anayofanya Simba, wewe unayafurahia kwenye football?
Ni ndio maana nikakwambiaje, supu uwezi ukainywa bila kutua viungo, tangawizi, chumvi, pilipili, ndimu. Umeelewa? Na ndio maana mechi ziko nyingi, lakini kwa nini hii iitwe dabi? Sawa? Mechi imeitwa dabi kutokana na mambo yanayojitokeza kwenye mechi hii. Na sio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni vitu vingi. Sasa mbona mkushangaa tarehe 8?
Ya msimu wa 21 20 ngapi? 21 22 Yanga kakimbia kabisa. Mbona watu wakushangaa? Ndio dabi hiyo.
Sisi tuliamini nyinyi Simba ni waungwana, hamna makando makando na nini.
Mbona lile swala la tarehe 10, kanuni ya 17 ibara 45 mbona hatukulishangaa? Yaani ni vitu vya kawaida, ndio mambo ya dabi. Yanga kafanya hichi, Simba kafanya hichi, ndio mnogeshwa hii mechi.
Sasa pamoja na kwamba nyinyi ni wageni kwenye mchezo huu, kwa hiki mlichokifanya, manake wale wa mikoani tayari washaogopa. Sasa nikasafiri kutoka hapa mkoani mpaka Dar es Salaam, chuma isiwepo. Mmewaharibia mapato ndugu zenu.
Mechi sio yetu hii. Mechi sio yetu, mechi ni ya kwa wa promote wenyewe. Wao na Yanga wanatakiwa wawaite watu wao wa Yanga waje. Sisi watu wa Dar es Salaam inatosha kuisupport timu yetu. Yaani kwa hilo sisi hatuna shaka, lakini mimi nakwambia mechi ipo na timu zitapelekwa na watu wataenda kucheza. Kwa sababu ligi haiishi mpaka dabi ichezwe.
Msimu huu ndo unaisha na hii ndo mechi ya maamuzi. Nyinyi kama Simba Sports tayari mmeshalia sana kwenye misimu almost minne mitano iliyopita, hamjapata chochote, na msimu huu mmeingia mpaka finali kombe la Confederation Cup mkashindwa, lakini pia mmefanya vizuri kwenye ligi. Sare tu ndo zimewaangusha mpaka mnaenda kufanya bingwa anachukua, anatangazwa bingwa kwa mechi inayofuata. Yanga anahitaji alama moja, unahitaji kushinda. Unafikiri psychologically mpaka sasa wachezaji wa Simba akili zao zipoje? Na ukilinganisha na historia ya nyuma, Yanga mpaka alifikia hatua ya kudiriki kusema kwamba hataki utani wa jadi na Simba Sports.
Wewe unavyofikiria hapa kisaikolojia walikuwa affected hapa nani? Yaani kitaalamu. Yaani mimi ninayefanya kitu ambacho ninakijua, wewe ambaye ukijui, nani anakuwa affected kisaikolojia? Simba kitu anachokifanya Simba anakitambua. Wachezaji wanajua, viongozi wanajua, mashabiki wanajua. Sisi tunaelewa. Tunachokifanya sisi tunakielewa. Wale sasa wasioelewa hao hawajui kama mechi ipo au hamna. Wale ndio watakuwa affected kisaikolojia, sio watu wa Simba. Umeelewa? Na wao ndio walioanza, kwa sababu mechi ilitakiwa icheze tarehe 8. Wao ndio wakaanza kumzuia Simba na kuvunja kanuni, Simba asifanye mazoezi. Ikaja ikapangwa tena tarehe 15.
Afisa habari sikasema Kigogo alipiga simu, afisa habari wa Yanga
Umeelewa? Nani? Huyo mimi sijui. Yeye atajua yeye na afisa habari wake. Umeelewa? Hayo maswala atajua hayo.
anasema wao hawahusiki, afisa habari
Wewe bwana, mpira huu ulipofikia sasa hivi ni mambo ya kutiana jela. Sawa? Yeye kama anamjua Kigogo kapiga simu yeye na kigogo wake. Lakini sisi watu wa Simba tunajua bodi ya ligi ndio iliahirisha mechi. Umeelewa bwana? Ndio ikapeleka mechi tarehe ngapi? Tarehe 25.
Mguto akaona isiwe kesi, kakaa pembeni.
Mguto, sifa za Mguto. Kwanza kuwa na sifa ya kuwa nini? Ya kuwa mwenyekiti wa bodi.
Maanake wanaungana na maadhimio ya Yanga Afrika aliyoyatoa.
Hakuwa na sifa ya kuwa mwenyekiti wa bodi kwa sababu tayari alishatolewa kwenye uwenyekiti.
Alikuwa anaelekea kumaliza anavyodai.
Sawa? Hakuna kanuni hiyo. Kanuni inazungumza mwenyekiti wa bodi lazima awe mwenyekiti wa klabu fulani. Kwa hiyo yule ameshashindwa uchaguzi, alitakiwa akae pembeni, ufanyike uchaguzi mdogo, mtu akaimu, aendelee na maisha mengine.
GB, moja kati ya kitu ambacho umewahi kukizungumza ni kuhusiana na kulelewa vibaya kwa Simba pamoja na Yanga kwenye ligi, ndio inapelekea mambo mengi kujitokeza. Hili pia ni mwendelezo wa hilo ambalo tunalizungumza, kwa sababu ni kama Simba na Yanga mnaipanda kichwani bodi ya ligi.
Sio Simba, ni Yanga.
Kwa nini Yanga?
Umeelewa? Yanga ndio mambo mengi anayoyataka ndio anayofanywa.
Leo wewe hujatokea pia. Bodi amelalamika, Karim Mwemanda anasema mpaka simu zake hawapokei viongozi
Lakini chanzo ni nani?
Yanga.
Kama Yanga umwasikiliza matakwa yao, wametaka Almas Kasongo ajiuzulu ndo acheze mechi. Almas Kasongo kajiuzulu, mwenyekiti wa bodi kajiuzulu, Bodi imeparanganyika paranganyika. Maana yake si mnamsikiliza? Sasa tungoje na sisi tufanye ya kwetu.
Kwa hiyo kama Simba ataingia kesho uwanjani, maanake tunathibitisha zaidi kwamba Simba ni mnyonge, maanake amekubali tu mambo yote yaende, kwa sababu wenzao Yanga bila matakwa waliokuwa wanayataka walishaweka msimamo kwamba waingie uwanjani. Simba nanyi mkatoa barua yenu ya mwisho kabisa kwamba hamtegemei kwamba kuna tarehe nyingine itapangwa. Kwenye hili unazungumzaje?
Swala la kuingia uwanjani ni swala la kimpira, sawa? Sema zile taratibu sasa zimefuatwa. Umeelewa? Sisi tunawakomoa kwenye taratibu zao walizozipanga kwamba ili mechi ichezwe tufanye hivi 1 2 3 1 2 3. Kwa swala la kuingia kwenye pichi ni kitu kingine. Hapo hii mechi ina mbinu. Tusitake tutoboe siri, tutoe kodi. Kwa hiyo sisi tuache tungoje hiyo tarehe 25 ndio tutajua kwamba mechi ipo au haipo.
Nyinyi mashabiki mnaofuatiliwa hususan mnaopata nafasi kwenye mitandao ya kijamii mikoani wamekuwa wakiwaamini sana na wanaamini kwamba nyinyi mpo karibu na hizi timu, mpo karibu na viongozi na mambo mengine. GB 64 unatoa kauli gani kuelekea dabi hii ya Kariakoo, tukiondoa makando kando yote yaliyotokea leo, tufanye kama hajatokea kwenye pitch dakika 90 pale, nini maono yako ya kimpira?
Dakika, unajua mimi nilishamaliza kuhusu dabi na ndio maana hii mechi ikaitwa dabi. Dabi na mambo mengi sana. Na sio mechi ya kwanza kuahirishwa. Zishaahirishwa mechi 14. Hii ya 15 sasa hivi, mara ya 16 sasa hivi mechi inafanya nini? Inaahirishwa. Zingine zimekuwa cancelled off, zingine mtu anakimbia. Ndio maana uhalisi wa dabi. Na sio hapa tu, Manchester na Liverpool mechi ishafanya nini? Ishaahirishwa. Umeelewa? Kenya hapo Gor Mahia na nani? Na FC Leopards mechi ishaahirishwa, mechi ishavunjika. Kaizer Chiefs na Orlando Pirates mechi ishachezwa dakika 30. Yaani vitu vya kawaida sana kwenye dabi. Kwa hiyo watu wa mikoani wachukulie kawaida, hii ndio kawaida ya mechi ya Simba na Yanga. Umeelewa bwana? Kinachotafutwa hapa kwamba timu itapata vipi matokeo. Kwa hiyo kikubwa tuangalie hiyo tarehe 25 kesho nini kitatokea. Aliyopata bahati amekuja aje, ambaye hajapata bahati akae kwenye TV angalie nini? Angalie mechi. Lakini mimi nina uhakika mechi kesho ipo.